Ajali niliyopata Mwanza kwa kweli, yani that was a very sad. Oh. Jamani msicheke, tunaongea mambo serious jamani. Mnacheka tena hivi kwa nini lakini? Au vimekaza? Yaani serious, nilipata ajali. Dereva wangu Jose alikuwepo pale. Shute wangu Rumato alikuwepo pale. Gari ikayumba, unajua kulikuwa na mtu ili yumba hivi yumba, tukaanguka. Lakini cha kushukuru Mungu nilipata ajali kwenye gari ya Prado. Unaona mnacheka hivi, mambo ya kusikitisha kwa nini lakini hamwezi kuconnect? Kwenye Prado. You know unapopata ajali kwenye gari kama Prado, Mercedes Benz, BMW, you know hata ushuhuda unaotoa vizuri. Kwa sababu unajua Prado mara moja moja unapoteza maisha. Jua hata Israeli hawezi jua kama ni gari hiyo imeanguka. Unajua hata Israeli gari inaanguka inajipenda, anakuja kutoa roho anapitiliza. Anajielewa gari, lakini nenda kapate ajali na gari yako ya kawaida Passo. ICT Vitz. Yaani hiyo gari ikishaonekana kwanza inakuwa ni moja kwa moja mtu amekopa. Sasa gari ikipita ni kama imekufa na yenyewe haiwezi kufa yenyewe. Lazima iende na mtu. Na unajua Prado inakupa the confidence, you know. Ukishakuwa na Prado, you own it. It's yours. Hata ukienda kumtembelea mtu, yani unaambia kwanza sasa hizi, nimekuja na Prado. Gari yangu nimeweka nje. Prado, unataja kwa jina Prado, BMW. Ukiona mtu anazunguka anajifanya yeye mambo ya Kiswahili Swahili anayajua. Nimekuja na usafiri wangu. Huo usafiri ukizunguka hivi huoni. Na unajua believe it or not, Prado hata ndugu zetu trafiki wanaziheshimu. Prado iwe inapita hapa. Yaani Prado hata akaiona jinsi anavyosimamisha kwanza. Yaani hapo ukisimama tu anakuambia sasa hizi hana hata wasiwasi wa kutaka utoe ile nanili ya kuendeshea gari. Leseni ndio hiyo. Hana wala anakwambia tu punguza mwendo kidogo, kuna ng'ombe wengi kule mbele, nakutakia safari njema. Gari ulionayo. Sasa wewe nenda hapo na gari yako Vitz au Passo. Sijui kwa nini ukiwa unasimamishwa kwanza anakusimamisha mwenyewe ana hasira. Yaani anakuja katika aogope hata kugongwa. Ukija kupunguza mwendo yako. Hapo gari yako ni ndogo, rahisi kuzungukwa. Hata hujafuatwa wewe unashangaa mtu anaenda anaizunguka yote kama mara moja. Hapo ghafla anakuja kwako. Naomba leseni, naomba leseni. Naomba leseni. Hivi ni kwa nini unataka leseni seriously? Mimi mpaka naweza kuendesha sina nani? Kwa sababu naomba leseni, naomba leseni. Akishachukua leseni, gari yako ina matatizo sana hii. Hata hajaiangalia hapo kwanza anaanza kuangalia. Akigundua kosa hamna, anaanza kutengeneza makosa. Unasikia rangi yako imechunika. Hii rangi sio, kioo sikielewi. Kama narudi tairi zako mbona kama zina kipara? Unauliza tairi ni nini? Lakini unajua hiyo ukiwa na gari hata Prado, hata unaongea na wenzako, alafu utaenda kwenye gari yako, ile gari utakayoenda utapanda. That's how to use, naenda kupanda gari. Kwa sababu Prado ina kidude hata kipo hapa juu. Gari yako hii haina. Ina kidude kwa sababu unashika, unajivuta kidogo. Sasa wewe gari yako wewe mwenyewe mrefu kuliko gari. Hiyo gari unapanda. Serious, wewe vuta picha. Wewe ukisimama hapa, hata mtu yuko kule unaendelea kumalizia naye story. Gari inakufika hapa. Sasa hiyo gari au sefuria? Wewe gari unaosha unafanya hivi jamani, are you serious? Yaani gari iko hapa. Hata hiyo gari ukiwa unapanda, si unapanda, maana kama uko swimming. Maana unaifungua hivi unajihesabu 1, 2, 3, chupi. Are you serious? Eh? Sasa hao wanaopiga hao ndio gari zao za wasiwasi hao. Umepaki kule. Eh? Umebaki kule. Na unajua gari za namna hiyo, unajua hata ukawa unataka labda hapa a lot of you know me, I'm very single, you know.
Na najua kuna wengine wako mko single pia, lakini may I tell you serious, kama hata unaona wasichana wanatembea madada na unataka namba ya simu. Si unajua wako watoto hapo? Watoto wa vyuo nakwambia wanaenda hivi, unaangalia una feel. Ile namba wadada si wanatoa tu, wanaangalia aina gani ya gari ulilo nayo. Serious, unaona wasichana wanacheka hapo, wanaelewa. Sasa wewe nenda pale na gari yako ya wasiwasi. Gari fupi hivi, mpaka twende lift, Anyway, anapanda. Unajua ukiomba tu namba, unaweza kupata namba yako ya simu. Ukiona msichana anakwambia, nipe namba yako wewe nitakupigia. Unajua hiyo brother upigiwi tena. Yaani hapo 07 saa hiyo ndio upigiwi. Sasa nenda na gari iko vizuri, Nenda na gari iko sawa mpaka iko sawa. Mtoto akipanda tu pale, yaani yeye mwenyewe anaanza kufeel. Hata ukimuuliza tu, so what's your number? Ninazo tatu. 0754415542. Hiyo ya kwanza, ya pili 07154156 na namba 5. Atauliza hiyo namba 5 ya nini? Namba yangu ya kiatu.